Maandamano ya mara kwa mara ya wahudumu wa afya haswa jijini Nairobi yameonekana kukosa suluhu ya kudumu. Maafisa wa kliniki chini ya kaunti ya Nairobi ambao wamekuwa kwa mgomo kwa zaidi ya siku 83 sasa wamemshutumu gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kwa kukosa kuwajibika licha ya majaribio ya kutafuta suluhu kupitia mazungumzo.
Many facilities around Nairobi have not been working, and even those that have been working have not been working optimally. But what is more concerning is the carefree nature with which the county government of Nairobi has been handling these issues.
Wale ambao tumekuwa tukiongea nao kuanzia kwa yule county secretary na wale wote wa department, waziri na wasaidizi wake ambaye ni chief officers, hatuja kuwa na makubaliano. Imefika wakati lazima tumuite gavana mwenyewe kwa sababu hao ndio wamewapatia majukumu hayo.
Baadhi ya malalamishi ya maafisa hao ni kupandishwa cheo na kuwekwa kwa mikakati ya taaluma yao. Kulingana nao, baadhi yao wangali kuwekwa kwa makundi yanayopaswa ya kazi na wanafanya kazi kando na makubaliano ya Mei mwaka jana.
Now we have a new policy document that dictates our employment from internship to retirement that the county government promises to implement but does nothing in regards to its implementation.
For almost 3 months now, we have not seen the governor try to address these issues. And the officer under him, they keep frustrating the process, which then makes us wonder if they are working under the instructions of His Excellency the Governor.
Tumeandaa maandamano ambayo tutakuja ili kuendelea kufanya ile public petition. Na pia mjue si gavana peke yake kwa majukumu haya. Nairobi ina viongozi wengi. Tunataka kuwaona pia hata senator wa Nairobi akizungumzia masuala haya, kwa sababu pia yeye ako hapa kuhakikisha kwamba gavana anatekeleza majukumu yake. Women rep tunataka kuwaona wakizungumzia masuala haya.
Kulingana na muungano huo wa maafisa kliniki, viongozi ambao wanapaswa kutimiza ahadi kwa niaba ya Gavana Johnson Sakaja wanasambaratisha mazungumzo kila wakati, na sasa wanamtaka gavana mwenyewe kushughulikia masuala hayo na kuhakikisha utoaji wa huduma kwa wakazi wa Nairobi hautatiziki. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.